Njema, mwingi wa rehema. Kama kawaida yetu kushukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi cha Watanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mungu amjalie hekima na busara kutawala taifa letu. Hivi tumekusanyika hapa kwa sababu yake, sababu ulinzi upo, amani ipo, ndipo tunazungumza na kupeana mawili matatu.
Na mmekusanyika.
Jafeti, umenipeleka timu ya mwanzo ya mechi ya mwisho, lakini ulitaka unipeleke kwanza habari ya Kigoma niweze kutengeneza.
Kigoma inafuata kwa sababu
Mimi ni walaumu Azam. Mimi nawalaumu Azam sana, timu ya Azam nailaumu.
Kwa nini? Kwa nini walaumu?
Ina uwezo mdogo kabisa, ni sawasawa na Lipuli, sawasawa na Ndanda.
Yaani Azam Football Club waliosababisha Young Africans kupewa kadi nyekundu
Ile Azam Football Club. Azam wangekuwa bora, ni timu yenye mpira yenye kujitambua. Ndio ilikuwa siku yao ya kulipa kisasi kwa Yanga.
zile bao 4.
Walikuwa na uwezo wa kuzirudisha kwa sababu Mungu aliwajalia wakacheza vizuri dakika za mwanzoni, na Mungu akawaonyesha kwamba leo niko upande wenu. Wamepacheza vibaya, wamepata kadi, wamepungua, lakini haikuonyesha kama Yanga walikuwa pungufu ama Azam walikuwa wamezidi. Unanielewa? Lakini nataka nizungumze kitu kimoja kwa watu wa Yanga, ni washauri, niwaambie ukweli. Leo Yanga inazungumzwa haya na kuiimba katika midomo ya watu kwa sababu ya mambo makuu mawili.
Naam.
Jambo la kwanza, Yanga tunaiimba kwa sababu ya timu mahusiano GSM. Ya pili, Yanga nani wale family referee. Ndio anasababisha Yanga tuizungumze. Lakini yote ukiyakata yale ndio utaiona Yanga original, Yanga halisi yenyewe kabisa utaiona. Nimshukuru sana Arajiga, amechezesha 25% ya ubora wake sheria 17, lakini ametuonyesha kweli amechezesha ligi iliyo bora zaidi ya 5 kwa ubora barani Afrika.
Ya sita kwa ubora barani.
Na mimi namuomba Arajiga kwa mtazamo aliokuja nao wa kwenda kuchezesha sheria 17, atachezesha mechi kubwa barani Afrika kwenye shirikisho ama kwenye klabu bingwa ama kwenye AFCON.
AFCON anakwenda kuchezesha.
Na kama anakwenda AFCON aongeze 25% zingine ziwe 50%, hakika atapewa mechi kubwa.
AFCON ya yupo.
Lakini wanayanga niwaambie kitu kimoja kikubwa, wasijitoe akili. Matatizo ya Yanga wanajua wanayanga wote ni kwamba Yanga imesajili wachezaji wenye umri mkubwa ambao hawezi kuwapa faida Yanga miaka 5 au miaka 6, isipokuwa wanayanga wamebaki na majina ya wachezaji ya mwaka jana ya wachezaji wao, ili hali uwezo wao umeshapungua. So unaelewa Jafet? Wachezaji wa Yanga kiwango chao kimepungua kulingana na jinsi walivyotumika mwaka jana, na sasa hivi umri wao umeshaenda, na wamekwenda kufanya kitu kingine kibaya zaidi kwenye usajili wa mwaka huu, wamekwenda kuweka wazee tena. Kwa hiyo Yanga wanajua kabisa kwamba wamebaki na majina, wanasema mimi na Aucho, lakini ukimwangalia Aucho alivyokuja na sasa hivi ni tofauti. Ukimwangalia Baka, kwa sababu katika wachezaji wa nyuma wa Yanga ni lazima Baka utamkuta uwanjani, kama sio Baka utamkuta Job, kama sio Job utamkuta Mwamnyeto. Ndo line ya Yanga nyuma haiwezi kubadilika. Kwa hiyo umri wao wengi umekwenda, alafu na spidi imekata.
Naomba nirudi nyuma, umezungumza kuwa Azam Football Club walicheza chini ya kiwango, chini ya matarajio ambayo ulitarajia licha ya kuwa Young Africans wapo pungufu. Tafsiri hiyo inatafsiri ubora wa Young Africans, wanaweza kustahimili mchezo kwa aina yoyote ya maamuzi ambayo yatakuwa yametokea kwa dakika 90.
Kwa sababu ni aina ile ya Azam ya mpira unaocheza ambao sio mpira wenye mikakati, sio mpira wenye faida. Wamejaribu kumfanya Yanga aweze kuongea kwa kumfunga goli moja, lakini Yanga alishatoka kwenye mchezo. Yanga alikuwa na uwezo kwenye timu ambayo labda angekutana kama na Coast, unanielewa, au angekutana kama labda na Singida Big Star. Kwa jinsi Yanga alivyocheza siku ile, alikuwa chini ya kiwango, alikuwa na uwezo wa kufunga goli nyingi. Lakini Yanga kwa sababu nani, Azam wanacheza kwa sababu kama past time. Na ni kwa nini imetokea hiyo? Lakini mimi nilikuwa na imani Yanga hata angetolewa mtu mwingine, Yanga alikuwa na uwezo kushinda Azam, alikuwa na uwezo kushinda Azam.
Azam.
Alikuwa na uwezo kuifunga Azam. Kwa sababu moja, kwamba Azam ina mapenzi makubwa zaidi kwa Yanga kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Na wana Yanga sasa hivi wana Azam wameumia mno, viongozi wakuu walioko juu.
Yanga kupoteza mechi ile.
Hilo linakuwa vipi? Wanayanga wanaona ubini wenu yule, nyie tena mnaona mapenzi hapo kwa Young Africans.
Hiyo ni siasa ambayo imedanganywa sana. Mtoto umempa mtu ukakuta kapakwa uji mdomoni, ukajua mwanangu anakula, kumbe hali uji anakunywa mtu mwingine. Ndio kilichoko sasa hivi. Lakini ajaribu kuangalia muundo mzima uongozi wa Azam, wote ni wana Yanga. Na niwape pole,
Una uthibitisho kwamba wale wote ni wanayanga?
wote ni wana Yanga, sisi tunajua. Watu wa mpira, bahati nzuri watu wa mpira tunajuana. Watu wa mpira tunajuana. Lakini niwape pole Wasafi Radio kwa sababu wameumia zaidi kuliko wanayanga wote duniani.
Sasa tena hao wanahusikaje mzee wangu bwana?
Wameumia, wanaumia sana. Kwanza wameumia kwa mambo mawili. Kwanza moja, wapendi Simba ishinde Wasafi, cha kwanza kabisa. Na timu yao kwenda kufungwa imewaumiza zaidi. Wataongea nini?
Yaani wao wameumia zaidi.
Wameumia zaidi kuliko wanayanga wote duniani kote, watu wa Wasafi. Kwa sababu Wasafi cha kwanza ni kuisema vibaya Simba na kuisema vizuri Yanga. Wanazungumza nini wakati timu yao imefungwa?
Diamond Platnumz yule ni mwananchi yule.
Wote wameungana wote.
Wameungana na kina nani sasa? Mbona unajumlisha?
Yote ni maagizo. Sisi tunajua kwa nini wanafanya namna.
Ameungana na Harmonize.
Kwa sababu wote sisi tunajua watu wa Wasafi wote ni Yanga. Kwa sababu wote waendelee. Lakini tangu jana sijawasikia kuzungumza chochote kwa kuwa mtoto wao kakatwa mguu.
Sasa Jumapili kuna vipindi vya michezo.
Sasa ingekuwa ni Simba kafungwa Kigoma, ingelazimika kutengeneza vipindi vya mchezo ndani ya Wasafi ili mradi roho zao zitakate, waweze kuelezea watu wako majumbani wanawasikiliza.
Kwa hiyo unataka kusema tarehe 19, 20 walikuwa na kipindi cha michezo.
Lakini Mungu ni mkubwa. Nafikiri tuangalie kwenye marejeo vipindi vyao vitakuwepo, kwa sababu mimi niwape pole kwamba mpira ndivyo ulivyo. Unaweza kumpenda sana mwanao, lakini kuna wakati mwingine unaweza ukawa unamtafutia majibu. Kuna siku atakaa peke yake, atakuja na zero nyumbani.
Safari ya Lake Tanganyika, nikitoka huko kwa watani, ninyi pia mmeondoka na alama tatu. Steven Desse Mukwala dakika za jioni anachagua wapi upeleke mpira na matokeo yanabadilika. Scoreboard inakuwa 1-0 kwa mashujaa wazee wa mapigo na mwendo. Game ilikupa pressure kwa 90 kukamilika kabla ya nyongeza. Kadhani pia ni sare kwa upande wa Simba Sports.
Mimi nishukuru uongozi wa klabu ya Simba, nishukuru benchi la ufundi klabu ya Simba, niwashukuru wachezaji wa klabu ya Simba, niwashukuru wanachama na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Lakini shukrani zangu za dhati kabisa ziende kwa Genius Fadlu Davids. Ni mwalimu bora kuwahi kupatikana nchini Tanzania, hususan kwenye klabu ya Simba.
Genius.
Brother, ndio anaonyesha ujinius wake mwalimu Fadlu katika klabu ya Simba, kuifanya klabu ya Simba kuwa na mvuto zaidi kwenye ligi ya NBC Tanzania kuliko klabu yoyote Tanzania.
Kwa mantiki ipi?
Amejaribu kuonyesha ujinius wake ukoje. Ni kwamba amekuja kwenye ardhi ya Tanzania akiwa mgeni, akakutana na timu ambayo ina wachezaji wapya 13 na wenyewe ni wageni kwenye ardhi ya Tanzania, lakini amekwenda kuwaunganisha kwa muda mfupi na kuwa katika timu bora na kwenda kuchukua pointi 12 viwanja vya nje ambavyo havijui.